Ile nyumba nakwambia hadi na yaani ifika muda nikawa namkumbuka sasa, namvuta hadi sura hadi naona kabisa huyu hapa.
Hujatamani kwenda kumuulizia mle kituoni alipoingia na kutoka?
Bado sikuwa na wazo hilo la kwenda kumuulizia pale kituoni. Yaani hapa pale mwenyewe bado nilikuwa na hamaki, yani ila nishatembea tembea sana hadi mazingira hapo ya kituo nishatembea. Lakini pale kituoni utaenda kumuuliza nani? Utaenda kumuuliza nani?
Alikuwa jina kwa jina nani? Vipi?
Kwa jina yenyewe utamuita nani? Nani alikuja hapa? Pikipiki, pikipiki, si watu wamekuja watu wengi, sio kituoni. Umeona? Na watu wamekuja kuangalia watu hao wote wamepoteza simu zao, wanakuja kuchukua hata ripoti. Utamuuliza nani? Ese nilikaa hadi saa 12. Pale ndo nikakumbuka maagizo ya mama alivyokuwa anaongea, mwanangu, achana na hizi biashara za watu, mavyombo ya watu yakipotea utawalipa nini? Umeona? Yaani yale maneno yalikuwa yananirudia blaza, nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Unaambua nilitembea kutoka pale alivyoniacha na baada ya pikipiki kuibiwa, hata nguvu zile za kusia akili ya kupanda gari haikuwepo. Nilitembea mpaka nyumbani kwanza na miguu. Nilifika pale nikajifikiria, akili tena nyingine inakuja. Bosi nimemwacha banana. Bosi mjeshi, naenda kumwambia nini? Na kipindi hicho hamna mambo yale, si ya kufunga funga, si pikipiki imefungwa GPRS, si imefungwa nini, hamna. Ila nikawa bado tena najipa matumaini, nimekaa naye ndio muda mrefu. Ila sasa kama naye muda mrefu sio swala, sio mkataba ule kwamba tuliandikiana kwamba sana sana kwamba utakuwa ni mkataba kwamba kila siku unaleta kiasi fulani. Kwa muda fulani itakuwa yako. Maana baada ya kuniambiaga tutoka kipindi kile kwamba nikirudi ndo tutananiliu vizuri. Sasa hivi kwanza leta leta kwanza kama hesabu sio. Alafu nikisharudi tukikaa vizuri ushaiona pikipiki imenaniliu tutaandikiana mkataba. Kwa hiyo kutokana na mimi mwenyewe mazingira pale nyumbani na nini na mama alivyokuwa ananiliu, kwa hiyo sikutaka kujiconvince sana kwenye mkataba. Kwa na yeye hata alivyorudi sikutakaga hata kumgusia sana, kumbana, vipi mbona tuandike bosi mkataba tu baada ya muda fulani chombo kiwe changu. Kwa hiyo mimi na mimi nikawa nimesharidhika na yale mazingira ya nini ya hesabu. Basi nikawa nawaza sasa nimefika hadi huku. Wakati pale kwake kwenye ningetembea tu banana ningeenda kwanza kwake nikampata taarifa. Singetoa taarifa hata kituoni. Sasa hivi kituoni nakutoa taarifa wapi usiku ushaingia. Yaani baadhi hapo mwenyewe napokuambia muda huu hata kituoni sijaenda hata kwa yaani nimepagawa, nimechanganyikiwa. Nakwambia nimefika nimekaa pale kijiweni, nimekaa tu naangalia wale wenzangu usiku, sijui hata niwaambie nini. Nikafika hadi pale kijiweni nikawa nimekaa. Nimekaa bado na hamaki, si nifanyeje? Namwambia bosi, bosi namwambiaje? Muda nimekaa kijiweni, sina ile ile wala lile, nishamaki, nishalia sana hapo muda huo, nishalia sana, yani imefika muda sasa nimetulia. Akili nyingine inakuja hata nikamwangalie mama nyumbani. Bado yani sielewi hata nifanye nini. Nimekaa kijiweni mara kidogo akatokea Shebi yule rafiki yangu. Na alipotokea Shebi da.
Nice alikuwa ni bodaboda.
Na alikuwa boda boda. Sasa Shebi hajui chochote kilicho na nini, wafuta tunapaki pamoja amekaa. Mara nikaona kaitwa na abiria akaondoka, alipoondoka. Da, mimi nimekaa pale najiuliza nikasema lakini ya chombo changu hakipo.
Wewe chombo chako hakipo hapo.
Sasa hapo wenyewe napata mawazo, ngoja nimshirikishe nani? Ngoja nimshirikishe Shebi, labda nione naye anaweza akanisaidiaje kwenye mchango labda 1 2 3. Basi muda fulani, muda kadhaa tu Shebi akawa amerudi. Shebi alikuwa amerudi, basi nikamuita Shebi. Ambia, vipi Tommy? Nikamwambia, safi. Niambie, akasema safi. Mambo yaendaje? Nikamwambia fresh, mbona hivyo umempa nani dewaka mwana? Akamwambia nimempa nani dewaka ndugu yangu, story ya ndefu. Story ndefu vipi? Akashtuka. Kuna nini? Nikamwambia story ndefu. Akaniambia subiri kwanza nichomoe funguo nije tuongee basi. Akachomoa funguo ya pikipiki yake akaja. Vipi mwanangu? Nikamwambia leo bwana mida ya asubuhi ndugu yangu leo nilikodiwa na jamaa mmoja, nisimamishwa njiani muda nimempeleka yule kaka mazizini. Nimerudi mwanangu nikapigwa mkono njiani na jamaa mmoja akanitambulisha ni askari na nini, mimi nikawa nimempeleka mwanangu hadi stakishari, nimemfikisha hadi maeneo ya kituoni kweli kaingia, na mimi nikawa nina imani kwamba ni askari. Sasa tumefika kule, tumetoka maeneo ya kituoni, akasema twende nyumbani kwake, akachukua begi, si akafunge begi tunaenda naye Ubungo. Da, ndio hivyo ndugu yangu. Fika pale kaniacha nje, akasema anaenda kufunga begi.
Ndio hivyo, kaenda kufunga begi ndani, kaenda kufunga na wewe. Kwa hiyo ndio nimekaa pale nje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa sikiza, mpaka sasa hivi umechukua hatua gani? Maana kutokana na masuala mpaka sasa hivi umechukua, ushatoa hata taarifa kituoni? Maana kabla hamna, yani ndugu yangu sasa ndo hapo kama nimechanganyikiwa. Kutwa nzima nimekaa kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba sasa ulivyoenda humo ndani, umemkuta mke wake sina? Nikamwambia hamna. Nimekuta nyumba ina wapangaji, nyumba ni ya wapangaji, kumbe alivyoingia geti ile kubwa akatokea dogo. Kwa hiyo hujamshirikisha hata bosi? Maana nikamwambia bosi sijamshirikisha, hata taarifa yenyewe kituoni sijatoa. Umeona? Kwa sababu unanishaurije? Akasema basi sikiliza. Sema sasa hata nifanyeje? Ila sema nini? Fanya hivi kesho. Sababu sasa hivi kituoni usiku. Umeona? Kama vipi tuingie kesho au unaonaje umeona? Mimi mwenyewe kaanza kumwambia tena, kwa nini tusiende sasa hivi? Uzuri pikipiki hapa unayo, twende sasa hivi. Akaniambia hamna, sasa hivi pagumu, sasa hivi kuna mtu nampeleka Mbezi, umeona? Na abiria mmoja hivi nampeleka Mbezi kwa ndugu zake. Kwa sasa hivi itakuwa ngumu ndugu yangu, afu ushachanganyikiwa sasa hivi utagongwa hata na magari. Wewe nenda kalale, tuliza akili. Kesho asubuhi mapema tukiamka twende tukatoe taarifa kituoni. Alafu tukitoka kituoni tunaenda kumshirikisha nani? Kumshirikisha bosi. Nikamwambia haya haya, kwa tukawa tushaelewana. Basi kwa mimi sasa nimetoka pale, yani nikawa na imani fulani baada ya kuongea na Shebi, yani nikaona kama vile ni mtu fulani kama vile labda atanisaidia, yani umeona, nikawa nimejipa imani fulani, yani labda anaelewana naye bosi, labda tutasaidiana hata kwa namna moja au mbili. Alafu bado tena nikirudi kwenye upande wa mama nitamueleza nini? Basi mimi nikarudi hadi nyumbani, nimefika pale nikamkuta mama. Mama akaniambia leo umeshinda wapi ndugu yangu? Maana toka asubuhi sijakuona hivi na hivi. Namuuliza ndugu yako naye ananiambia wewe au nini? Basi ndugu yangu sasa kipindi hicho naye akawa ameshananiliwa, alishafika sekondari.
Ah, yule mdogo wako.
Alishamaliza saba, amefaulu sekondari, yuko sekondari anasoma bado.
Form 1 sasa.
Yuko form 1. Basi sababu ni muda ushaenda hapo tunaishi. Basi yule Shebi alivyokuwa ameniimanisha mimi nikawa nimesharudi sasa, ndo ninaongea na mama hapa, ananiambia leo ulishinda wapi? Maana nikamwambia hamna, leo mama kuna kazi tumeenda kuifanya mbali Chanika huko. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kusaidia fundi na nini. Hizo kazi ndo nazipenda uzifanye mwanangu. Hizo kazi nzuri, unaenda unafanya kazi yako, ulichokipata unarudi nyumbani unalala kwa wakati. Umeona safi, yani hivyo ndo napenda. Kama umeanza kujitambua hivyo, nitashukuru mwanangu. Umeona, lakini mambo ya mvivu acha mambo ya babani ya mambo mengi umeona. Kisa mama sijui sasa mama akawa akiongea vile napata kama uchungu fulani, natamani hata nilie, natamani nimuelezee, yani sijui nianzie wapi. Basi Hamadi usiku ule ule. Kumbe yule Shebi baada ya kuwa tumeongea naye pale, tushawasiliana naye kila kitu. Tulivyotoka pale kumbe alienda akampigia bosi simu. Umeona? Kumpigia bosi simu, sasa bosi ananiambia pikipiki imeibiwa toka saa ngapi? Akasema toka saa 4. Kwa sijajua alichokiongea, lakini kikubwa sana hadi bosi anakuja pale kwamba aliniambia mimi pikipiki nimefanya nini, nimeiuza. Na basi kwamba sijaibiwa. Imefika pale nashangaa tu ghafla tu, yani hata ile bila hodi si unajua Ngashangaa watu hawa hapa, ile kutamaki hawa hapa, mara naona naambiwa chini ya ulinzi mpaka sasa hivi, umeona. Weka mikono juu, sina nini, piga magoti. Basi nikawa basi ndio nimetulia pale chini. Sasa pale mimi nilikuwa sebuleni, unajua mama yuko chumbani. Lakini sasa zile purukushani purukushani hadi mama akasikia. Ndio mama anatoka pale pale, sijua zile vipi, mbona mwanangu hivi hivi na hivi na hivi. Mwanao huyu askari mmoja akawa anajaribu kumuelezea mwanao hivi na hivi ameshauza pikipiki huko, hajatoa taarifa sehemu yoyote, anakuja kudanganya danganya huko. Rafiki yake ndio kawai kamjulisha bosi, kutokana asingemjulisha labda aidha angetoroka sina nini, maana maneno kama mengi anaongeleka kibao. Mama hadi ana machozi yanamdondoka. Mna mwanangu leo alikuwa huko mmemfananisha. Mwanangu huyu na kazi hizo wapi? Mwanangu yule alikuwa huko site anajenga sina nini, amechoka sasa hivi mnamwambia alikuwa kwenye mapikipiki. Da, askari hakutaka kumuelewa mama. Na mama na maana alikuwa haelewi chochote nilichomwambia mimi ndicho kwa ananiamini. Basi wakanichukua pale mzee mzee. Sasa kilicho ninanilio sikitisha sana kwa rafiki yangu yule Shebi, yani baada tunarudi natoka pale mle ndani, unajua mle nyumbani tunatoka sasa lazima tupite mazingira ya kijiweni, kijiwe kipo kwa hapo. Ndio namuona Shebi pale pale kijiweni.
Umeona? Namuita Shebi, Shebi kimya. Umeona? Nikajua kabisa mchongo umepangwa. Da, naingia kwenye defender pale namuona kabisa na bosi yupo. Basi nikawa nimekosa cha kuongea, nimefika pale mle kwenye defender, nilipigwa kipigo kikali sana. Umeona? Kwanza niliambiwa hamna kukaa, unakaaje? Umeona? Nilipigwa sana nikaambiwa lala, lala chini, lala chini. Umeona? Yaani mle kwenye defender nikawa nimelala chini. Sijua zile. Na siku hiyo hapo nakanywaga kanyagwa napigwa, nilipigwa sana, sitosahau. Pigwa sana. Umeona? Da. Nikaenda hadi nafika kituoni sijitambui. Nikaenda nikatupwa mle ndani. Basi na kufika mle ndani nao ndugu zangu niliowakuta mule, nao hawakuwa wema sana. Maana mgonjwa unakuja lakini bado tena na wewe unataka usachiwe, si unajua zile. Nimefika pale, huyu kaja mgeni na nini na tumsachi na hela sina na nini hivi na hivi. Kengela
Kwani pale watu wanaruhusiwa kuingia na hela kituoni ukiwa umeikwa pale sel?
utaratibu pale sio upo vipi? Ukishaingia pale kituoni unaambiwa vitu vyote vikabidhi, wala askari hawana nani sana ya kukusachi. Umeona? Sasa anaweza tu akakupiga piga hivi, lakini unajua hela ni hela tu. Umeona? Wanakusachi, wanakukagua vitu vyote, hata mkanda unavua unaweka unaandikisha pale kituoni. Lakini watu wengi waga wanaingiaga na hela kwa njia zao wenyewe wanazozifahamu. Umeona? Wengine wanazibana kwenye nguo humo humo. Wengine sometimes umekuta siku ya askari ana mambo mengi amebanika, unaweza kukuta ipo mfukoni hajakusachi. Umeona? Amekwambia tu toa vitu vyako mwenyewe viandikishe. Kwa hiyo unakuta lazima mle wakiingia mle selo lazima wasachiwe. Umeona? Ukiwa na imani kwamba huyu anaweza kama ameficha vitu vyake, lakini kwa hela atakuwa ameingia nayo. Kwa sababu mtu mwingine ana imani kwamba akishafika pale kama ameandikisha simu anaweza akapewa, lakini sasa sometimes hela unaweza usipewe. Unajua zile kulingana na kesi uliyoingia nao mule. Kama kesi tena ni kubwa, vitu vyako vyenyewe unaweza usidai. Maana ukitoka pale unakuwa na wasiwasi tena wa kurudishwa mule ndani. Basi. Kwa lazima ni kusachiwa, lazima asachiwe, yupo mule nyapala. Basi kanisachi sachi pale, umeona huyu ana kitu huyu sina nini, basi wakaniacha pale, nimelala pembeni hapo nina kipigo kikali navuja vuja damu. Nimekaa, imefika mida ya saa 4 usiku. Ya saa 4 usiku nikaja nikaitwa. Umeona? Fulani fulani. Fulani fulani. Sasa mle kimya. Fulani fulani kama mara tatu. Akamuuliza Nyapala, fulani fulani yuko wapi? Kamanda ile jina sasa sijajua ndo huyu mgeni, maana ndo nikasikia ile jamaa ananiuliza wewe unaitwa nani? Maana nikamwambia naitwa fulani. Unaitwa huko itika. Wewe jeuri, ushakula hela zishaisha sina nini unaita dharau? Sina nini. Hebu mlete huyu. Nikaingizwa sehemu moja bwana inaitwa gereji. Kwa walioingia kituoni wanafahamu.
Gereji.
Gereji mle ndani kuna sehemu wanaita gereji. Yaani usizani unaenda mule eti ukaambiwa njoo twende gereji ukajua unaenda gereji labda wamesikia huko na fani yako ya ufundi magari, ukajua unaenda kuwasaidia magari ya polisi kuyatengeneza. Huko gereji unaenda kutengenezwa wewe. Ndugu yangu, hicho ndio chumba cha mateso, gereji.
Tuone sasa ulivyotengenezwa huko gereji ilikuwaje?
Basi nilifika kule ndugu yangu, sehemu unaingia hivi sija kama machuma yale unashikilia. Basi gongeshwa sana virungu hivi vya magoti hivi, unapigwa hadi sehemu hizi za unyayo hizi humu kwenye viungo ungo humu. Pigwa sana, niseme pikipiki iko wapi? Mimi hapo popote kila ninapojitahidi kuelezea nikawa sieleweki. Pigwa sana sieleweki. Nipigwa hadi nikapoteza fahamu tena hapo. Nikaenda nikatupwa mule selo. Nimetupwa mule selo nako. Nadhani mule watu tulikuwa tunapata mateso tulikuwa vijana wawili. Kuna mimi afu kuna mwingine naye alikuwa amenaniliu. Alikuwa na tukio lake, amemkaba mwanajeshi afu amempola begi ambalo lile begi lile lilikuwa mule lina vitambulisho vyake, lina vyeo vyake alikuwa ameviweka mule, alafu lina gwanda zake. Alafu alikuwa ni mwanajeshi mkubwa tu, ina maana wale ni vijana wauni mtaani wamemkaba afu wamenini. Hasa na yule alivyoenda kwa maki kule alivyokuta ni vitu vya jeshi, naye akawa na wasiwasi ya lile begi. Kwa ile begi akaenda akalitupa, akachukua tu thamani ya hela zilizokuwemo, lakini ile begi akaenda akalitupa kwa hofu ya kusema lile gwanda huwezi kusema utalivaa au vile vyeo huwezi ukavivaa. Sasa wale wamepiga soja upelelezi wa maaskari, wamepiga wakaja wakamgundua kwamba yuko sehemu fulani. Sasa wamekuja kumgundua yule mtu, amekuja kukamatwa, sasa ameletwa pale kituoni. Sio askari hasa wanajeshi wakija kutoa pale amri, bwana huyu asitoke, huyu asipewe dhamana pale, yani haiwezi ukafatiliziwa, hata ndugu zako waje vipi, labda wananyoa wana uwezo.
Umeona yule maana alivyokuja akaekwa. Kwa hiyo akawa akipigwa sana kule hadi anazimika. Anamwambia mimi begi bwana nienda nikalitupa. Wapi? Jalalani. Jalalani wakienda wanakuta gari lilikuja likazoa taka. Lilivyozoa taka lilienda kumwaga wapi? Kisarawe. Kisarawe wanaenda wanakuta moshi tu unafoka. Kwamba matakataka yamechoma moto. Kwa hiyo naye wana imani kwamba begi limeungua. Jeshini kwa sijui kwa wanamuomba lile begi inanilio vile vyeo sijui kwa wanamuomba lile gwanda. Akirudi huku gazabu zote yule jamaa kule kituoni ndio muda wote anapelekwa gereji muda wote, yani kidonda akifungi kinaenda kufumuliwa, akifungi kinaenda kufumuliwa. Yani akipona pona makovu siku mbili, siku ya tatu kaingia yule mwanajeshi. Namuomba yule mtu anaenda. Yani akiona hata polisi wenyewe hawawezi, naona kama alikuwa anamtengeneza mwenyewe. Anampiga jamaa yule mwanajeshi anaondoka hadi analia. Yule jamaa alivyokuwa na hasira na ghadhabu na vile vitu vilivyomkuwa mwenye begi.
Mm.
Sasa kwa tumeshaingia kwenye miziki yote kama mimi na yeye, sababu yeye ana kesi ya mwanajeshi na mimi na kesi ya mwanajeshi ya pikipiki.
Ndio.
Kwa na mimi naonekana kabisa pikipiki nimeshaiuza, nilikuwa nataka kukimbia, yule Shebi ndo kai kutoa taarifa. Kwa rafiki yangu akawa ameshaniponza, wakati yeye mwenyewe ndio tulikuwa tumepangana naye kesho ndo tutaenda tufuatilizie. Basi nikapigwa pigwa mule nikawa kama nimetelekezwa fulani. Ndugu zangu ni ndio hivyo hivyo, ananiletea chakula sometimes huyo mdogo wangu ananiletea chakula basi. Sasa kumbe mama mwanzo kama alikuwa amehamaki fulani, kama ameshindwa hata kumshirikisha mtu yoyote. Kwa hiyo nikawa nimekaa mle kituoni, nilikaa zaidi ya miezi mingapi? Kama mitatu hivi. Nilikuwa natafuta mwezi wa tatu mle kituoni. Nilikaa, nilikuwa nakuja kesi yani haieleweki, kila anakuja kufuatilia fuatilizia hamna kinachoeleweka na nini. Yaani alikuja kunisaidia babu. Yule baba yake mdogo mama yule, baada saa ya kuwa mama alishaona huyu sasa huku ataenda ataishia lini. Kwa ndio yule babu ndo kabidi swala ndo akaingilia akaanza kulifuatilizia, akaja akampata yule mwanajeshi, wakaja wakayaongea. Maana siku hiyo nikaja nikaitwa pale kituoni. Siku kwa mara ya kwanza sana nimetolewa kiheshima. Nimetolewa kule bila kupigwa wala nini mpaka pale mapokezi. Mapokezi nikaenda si ndio chumba cha mpelelezi, nikaitwa kule. Basi nimeenda mle ndani ndo kwa watu wanaongea wao, wananioji na mimi. Yaani hapo ndo nilipata hata nani ya kujielezea. Akajielezea elezea pale. Sasa tena na maaskari unajua tena muda huo hata shakutesa sana, muda huo ajifanya kuonea na yeye huruma, sio shaona ndugu zako. Basi nikatetewa tetewa sasa tena na nini, basi sasa yule bosi akasema sasa huyu mfanya kamwachie hivi hivi, jamaa tuachiane kwa maliziano fulani kwamba vipi chombo changu nakipata vipi basi kwa babu naye akawa anaongea ni kiaskari zaidi, kwa sababu akawa anamwambia huyu na umeshamkalisha humu, ana majukumu yake, mambo yake yote yalikuwa yaendi kwa sababu ya hivi, umeona, yani kibinadamu, na huyu naye umeshampotezea sana future yake hata maisha. Akitoka hapa juu anaenda kuanzia wapi? Kwa hapa tunafanyaje tunajengaje?
Kwa mle selo ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa kama miezi mitatu hivi.
Humo anaendelea kupata mateso tu. Ni kwa sababu yeye alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa anatoa oda tu bwana, huyu basi kesi yake isiendelee, awe tu anakaa humo humo selo.
Yaani bila dhamana nilikuwa nimekaa mule, yani ndugu yangu, kuna watu wanakaa mule lock up tu, mtu karibia hata mwaka, mtu anaenda kesi na ambayo bado anafanyia upelelezi. Sasa upelelezi gani?
Au yani afikishwi mahakamani wala nini.
Na hapo nakuta mwingine atafikishwa mahakamani, au akifika mahakamani anapigwa tarehe anarudi mule mule.
Mm.
Unaenda kule unapigwa tarehe, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 26 mwezi fulani.
Mm.
Unakuja unakata tena, ukishaenda tena kesi imeahirishwa mpaka tarehe 15 mwezi fulani. Kwani wewe unakata mule mule. Unakaa hadi unazoeleka, baadaye unakuwa nyapara. Na kwa unakuwa nyapara kituo, kwa sababu wale manyapara kuta mwingine wana muda mrefu.
Nyapala wa kituo. Lakini kwa utaratibu sinakuaga tu kwamba mle kituoni watu hawakae muda mrefu, hawamalizi sijui wiki sijui siku ngapi, hawamalizi kesi yao inapelekwa nani mahakamani, mahakamani wanapewa hukumu, wanapelekwa jela gerezani.
Kwa vituo kulingana na kesi, kwa mwingine kama kesi labda kubwa sometimes inafuatiliziwa vizuri, unakuta tu muda mchache sana unakuta mtu anafuatiliziwa.
Mm.
Ila kama kesi ina upelelezi mle unakaa muda mrefu. Sehemu ambayo ukae muda mrefu ni hivi vituo vidogo vidogo, lakini lazima utachukuliwa, wakishakutoa kwenye kituo kidogo wanakupeleka kwenye vituo vikubwa.
Vituo vidogo. Ah. Ah.
Vituo vikubwa unakaa muda mrefu, muda mrefu tu. Sasa na kama kesi yako bado yani haieleweki na upelelezi sana, unaweza kukaa, mtu anakata hata miaka, mtu yuko mle bado hajaajiriwa.
Mm. Ah. Ah.
Yuko selo tu bado hata hukumu hajasomewa wala nini. Unaona?
Sawa, kwa baada ya mama kufika pale na kuanza kuzungumza zungumza mambo yalikuwa vipi?
Siku hiyo mama hakuja. Siku hiyo mama hakuja pale kituoni. Walikuwa sana wanaongea babu yule, alikuwa anaongea na yule mzee.
Ah, na babu naye alikuwa ni mwanajeshi mstaafu sasa.
Babu alikuwa mwanajeshi mstaafu.
Mm.
Basi ndio kwa naongea naye na ndio alikuwa amejikokota kokota amefika hivyo hivyo. Basi wakaongea ongea hadi akapita mwafaka. Kupata mwafaka yeye akasema anahitaji kiasi fulani cha kulipwa kuhusu ile chombo chake. Umeona kama japo kwa kishapotea. Sasa kinilipwa vipi? Na maana babu akawa amesema basi ngoja twende tukayajenge, alafu chochote kitakachoendelezea tafanya nini? Tutakujulisha, tutakulipa vipi pikipiki, lakini tutakulipa umeona kwa taratibu gani? Sasa ngoja tukayajenge haya, alafu tutakushirikisha kuhusu tunalipanaje. Umeona, ila sasa huyu kidogo ungefanya nini? Ungemwachia kutokana huku anavyozidi kukaa, alafu anazidi kupoteza, na huku anavyozidi kukaa hamna atakaye kulipa pikipiki, sababu huyu mwenyewe ndo atakiwa ilipe hiyo pikipiki aliyeibiwa. Haya, umeshamweka humo ndani, nani anakulipa? Basi akawa kama ametokea kuelewana fulani, nikawa nimerudishwa mimi mle ndani tena. Nimerudishwa tena, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikalala tena Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ya Jumatatu ndo nikaja kutolewa mida kama ya saa 6 mchana. Kuja kuachiwa, nimeitwa, nikashangaa kuja kutoka ndo namuona mdogo wangu, namuona na mama siku hiyo. Nimeona ndo namuona na mjomba wangu mmoja hivi, ni ndugu naye alikuwa. Basi ndo tukatoka nao, kaenda kafika nao nyumbani. Kama unavyojua taratibu za pale, ukishafika umetoka kituoni, nikafika nikaoga, umeona nguo zile nikazitoa pale chooni, nikaziacha huko huko. Hata sikutaka tena kuendelea kuzivaa, maana nilikuwa naona tena kama mikosi. Basi kawa nimekonda, unajua zile nimekonda sana, mawazo mengi, nishakaa mle sana. Kuna mateso mle. Mule kuna mateso, yani ndugu yangu mtu akisema ndo hivi kamchukua si hata mwanao kampeleka mule. Aisee, huyo sio jirani wala sio rafiki mzuri. Yani kule kuna mateso, sio kuzuri. Yani ilikuwa nafika muda sasa nikuelezee kidogo kuhusu hata mambo ya msosi haya. Unakuta msosi unaweza kukuta labda siku hiyo hamnaniliu, hampewi chakula mle ndani. Yaani hamjapewa chakula. Kwa unakuta mnakula chakula cha kuletewa. Unakuta watu wanaletewa vyakula, wengine hawaletewi. Kwa sasa wale wanaoletewa vyakula vinakusanywa. Vinavyokusanywa, si unajua ile nyapara lazima mnakuwa kama mna kikosi chenu. Sasa mmeshafika muda nyewe watu wa Kongwe mlokaa muda mrefu mmezoeana. Kwa hiyo mlivyozoeana hamwezi mkala na wageni. Basi sasa nakuta pale ukishaletwa msosi unakuta watu wengine hawajaletewa na ndugu zao, wengine washakaa muda mrefu ndugu zao washawaletea, muda mwingine hadi wamesusa, au mwingine kutokana na matukio yake ya kule mtaani labda washamchoka, unakuta hata hawaji kumuona, umeona. Kwa hiyo unakuta kile chakula kinavyoletwa vinakusanywa. Unakuta vinakusanywa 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 vinakusanywa. Sasa asubuhi, sasa unakuta asubuhi zinakuja kuja sometimes chakula kinaonekana hiki kwamba hata usiku kinaweza kikalika, kinawekwa pembeni. Hiki kinaonekana hiki kitaharibika labda kwa muda fulani, itabidi tukinywe kama chai. Kwa hiyo unakuta mtu mnakuta labda mpo ndani ndani hata 40 au 30. Sahani zimeletwa 7. Sio zile pleti 7. Wengine wamekuja chakula wamenunua pale pale nje, mwingine kanunuliwa chips tu. Unakuta kama maji anapewa mwenyewe au kama mnyonge ananywa nyapara, umeona. Juisi juisi hivi kama mnyonge kavinywa nyapara, kama wanaona wanajiwezaweza wamekupa, umeona hivyo. Lakini sasa unakuta ni hakitoshi. Wewe umeshinda njaa, unaweza kushinda njaa sometimes toka asubuhi, mnakuja mnakula saa 4 au saa 5 ndio mnakuja mnakaa pembeni. Sasa unakuta pleti moja ile ambayo labda tuseme ya Bukujelo kwa mama ntilie, mtakuwa mle watu 7 au 8. Sometimes ukienda tonge moja ukitoka kaka hamna. Alafu ile tonge moja bidi ulale kesho mpaka kesho muda kama huo. Hivi huko kuzuri sasa.
Ah, sio.
Basi. Kwa hiyo maisha ilikuwa hivyo. Yaani kwa nilitoka kidogo kama nimekuwa ndani. Da nikaona ni bora ukae hata uraiani kweli bila kazi. Sasa nikawa naona mambo ya mama da kweli. Bora ukae hata uraiani bila kazi kuliko kwenda kukaa mle ndani sasa. Basi hivyo sasa nikarudi kwanza mtaani. Kwanza nilivyorudi muda mwingi nilikuwa natamani nimuone ile Shebi yule. Yaani kwa nimekaa kule kote akili yangu yote namwaza yeye.
Yule ambaye alikuchoma.
Ehe, ambaye rafiki mnafiki. Basi siku nilikuja kukutana naye. Kukutana naye vibaya kwa sababu nilikutana naye ametoka huko afu amekunywa pombe siku hiyo, alikuwa amekunywa bia yuko si alikuwa kwenye party, si alikuwa wapi, ndo nakuja kuonana naye, da nakutana naye hivi. Ndo naye ananiuliza vipi umetoka, nikamwambia da, nikaanza naye mizozo naye sasa sijajua ilikuwa ni pombe au alikuwa na akili timamu. Tulizozana sana, tulizozana sana, tukutukana sana, kila mtu kaa tumeshaambia anafuata maisha yako, sijajua achana na mimi. Basi hivyo tukawa tumeachana naye kivyo. Basi bosi akawa anapiga simu sasa, ikawa anapiga simu kila siku, unakuta Ishakuwa tena mama kama mzamana sana, napiga simu mama ndo ananiambia tunaona sasa shida unazipata. Hapo na shida zako bado tumeenda kutafuta na shida sehemu nyingine. Maana shida za watu alikuwa na msemo wake akwambia shida za watu umezibeba wewe. Maana basi. Basi kwanza nikakaa mtaani kwanza, maana sijui hata nianzie wapi, nishike wapi, sijui hata nifanye kazi gani. Nilikuwa tena kama mgeni, umeona, ambaye ni mtu ambaye nishakulia sehemu muda mrefu. Basi nikakaa pale nikakaa. Sasa siku moja nikasema ngoja nitoke, umeona, kwa sababu kuna mjomba wetu mmoja ambaye alikuja siku ile hadi pale kituoni kama ndugu. Nikasema ngoja nitoke niende nika mjomba nikamsalimia hata nikaongea ongea naye. Basi kwa nikawa nimetoka nikaenda kwa anko kumsalimia. Naenda kwa mjomba kweli siku ya weekend nikawa nimemkuta. Tukaongea naye mambo mengi sana. Ndio hadi ikafika muda akaniambia vipi, kwani bado unahitaji mambo haya ya mapikipiki au umeplani ufanye biashara gani? Na hata na yule bosi unafanyaje, atakurudisha ndani yule mwana. Nikamwambia sasa ninafanyaje sasa anko? Maana akaniambia ngoja nije nikufuatilizie, kuna rafiki yangu anafanya kazi na nini serikalini, wamekopeshwa kopeshwa, sasa naona amenunua pikipiki. Kwa hiyo je niongee naye, maana alisema anaendea kazini. Da basi kaambia ongea naye, ukiongea naye itakuwa njia rahisi. Na kuahidi mjomba, atakuwa anapeleka hesabu kule, alafu hata na yule mzee atakuwa tunamwekea hata nusu hasara mpaka atakapofanya nini, itakapomalizika hela zake. Alisema atudai kama laki ngapi. Tulikubaliana naye tutamlipa 800,000. Unaona? Kwa hiyo 800,000 ile sasa tukawa makubaliano yetu kwamba mimi nikasema nitakapopata chombo kwa siku niko radhi kumpelekea 5,000 mpaka pale hela itakapoisha. Kwa hiyo atakuwa ana saini kule anahesabu, na mimi huku nakuwa na daftari langu napiga hesabu mpaka pale itakapoisha 800,000 zake. Tukawa tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo atakapoona kimya atanirudisha kituoni. Basi. Sasa hapo wenyewe nilikuwa nishawaza hata kukimbia. Nishawaza tena nikikimbia sababu tena nitamweka kwenye mawazo zaidi, ngoja niendelee kubisha. Kwa hiyo na mjomba aliniambia vile basi, nikaona safari yenyewe sijaiharibu sio bure. Nimeshakuja kuna kitu hata nimeondoka nacho kichwani. Kwa hata siku yoyote anaweza akaninaniliu pikipiki. Kawa nimerudi nyumbani. Basi maisha yakawa yameanza kuwa magumu sana. Anza maisha yamekuwa magumu sana. Sasa hadi namuona mdogo wangu sasa anaanza kujiingiza kwenye tenda za mtaani. Umeona sasa hadi sehemu anajenga, anaenda kuchota maji ya mafundi na nini. Da, kaona sasa mdogo wangu mwenyewe sasa atafika muda ataanza kushawishika. Sasa tena vijana kishaona wana shida, hapo hapo anapitia mwanya huo wa kumsaidia. Umeona? Wenyewe wanasemaga unamsaidia la kula. Da, basi. Nikaona hapa sasa itabidi kweli nianze kujishughulisha. Nikifikiria day waka tena naona da yale yale mtu tena saidia kitu tena kikiwa cha mtu cha mtu. Ataanza kutamkia hata hela anazozitaka yeye ambazo hata anajua kabisa kijiweni akikaa hawezi kuzipata. Nikananiliu nimekaa kama siku 3 4, akawa amenipigia ile mjomba simu. Amenipigia mjomba simu, da akaniambia leo upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani, ilikuwa siku ya Alhamisi. Akaniambia basi Jumapili yule mtu atapumzika, tutaenda ukaongea naye. Umeona? Nikamwambia haya basi, akawa ananipanga panga hata namna ya kwenda, namna ya kuongea naye. Umeona basi. Haya haya. Sasa basi nikawa nimemwomba mjomba, nikamwambia mjomba, mama mwenyewe umeona kama situation alionayo. Basi mimi naomba tu unisaidie wewe kama wewe, kutokana na nini mama mwenyewe kama ulivyoona hapo, kusema tena tazamini pikipiki hamna, na kusema hela nitakayorudisha kule sina, na kusema kama ndugu wetu kusema mtanisaidia hiyo hela, maana itakuwa ni uongo. Kwa ngoja basi tu unidhamini tu ni nani huyu mwenyewe. Basi nikamwambia basi poa, utakuja tukienda kule tutaangalia Jumapili. Basi watoka pale tukawa nimeenda hadi kwake. Nasikia ila walikuwa na mzozo sana na mke wake kuhusu hiyo swala kwenda kwenye pikipiki huko. Nasikia mzozo, mke wake anagomba kweli, unaenda nani pikipiki, mtu yenyewe unaona anaibiwa pikipiki, afu unaweza kwa ingilia hayo, unaona hata watu waje wauze eneo letu ili sina na nini. Sikia anazozana sana, naambia hamna, huyu mamake alinisaidia sana enzi hizo, sina nini nikiwa mdogo, maana siwezi nikatupa familia yao imenilea, sina hivi na hivi. Nasikia wanazozana zozana. Basi mjomba akawa anaona kama amemshinda, amesimama kwenye misimamo yake, akawa ametoka nje. Toka nje.